Yes, kabisa unapata mix kali sana. Yaani mimi nakwambia wasanii wanafanya vizuri. East Africa watu wanapiga next level. Sasa hii muziki inasonga mbele, watu wanatoa ngoma back to back. Kama Kenya tuko na Poze, tuko na Bahati, tuko na wasee kibao tu wanatoa back to back. Japokuwa genge ndo kidogo inapotea njia, lakini watu wamejaribu kuconvert tu ngoma za kawaida zile ngoma mzuri na muziki unakwenda vizuri. Nite Bullet aka The Barbers, ukipenda nite Bullet aka Stanners. Tupo live kila siku ndani ya Y254 kuanzia saa 12 hadi saa 1 Tuesday to Saturday tunafanya vitu kibao. Na sisi tunasema kila mtu huwa tunasema ako na nafasi kuja katika Top Set Show. Bro, unaweza jitambulisha kwa watazamaji?
Mimi naitwa The Lyrical DJ Sweet K. The Lyrical DJ Sweet K.
Sasa leo nimekupata vizuri Sweet K. Watu wengi sana wanalalamika hili jina la Sweet K. Kitu yani sweet. Mtu akisema Sweet K yani kitu tamu, na watu watamu sana wanakuanga na wao. Nataka waelimishe na waambie vizuri hii Sweet K meaning yake ni nini. Waache siasa mingi huko nje.
Ukiongelea kuhusu Sweet K, unaongea kuhusu kwanza mimi naitwa Simon Care. Wacha niambie leo watu my real names. Mimi naitwa Simon Care. So Sweet ni ile passion niko nayo kwa music. Alafu K ni jina langu sasa Care. Very easy. So Sweet K, I love music.
Kitu tamu.
Kitu tamu kwa Kiswahili.
Hapa pia watazamaji tuko na DJ Sweet K hapa. Yeye pia wanafanya mambo yake. Sweet K, katika industry unafanya nini bro?
Mimi ni entertainer. Yaani mimi sio msanii, mimi sio DJ, mimi sio mwimbaji, mimi sio promoter, mimi sio event organizer, mimi ni entertainer. Yaani ukisema entertainer umemaliza, sababu nafanya hivyo vitu vyote.
Oh, unafanya kila kitu, usanii nini?
Everything ambayo inahusiana na mziki mimi nafanya.
Hebu tupatie siri kumanage hizi vitu, kwa sababu naona unaimba, una entertain watu, we ni host, we ni unapiga look pia poa. Hebu wapatie siri ni nini? Unafaa kuwa mtu aina gani ufanye hizi vitu vyote?
Kwanza ni kupenda kazi yako. Ukiwa unapenda kitu ambacho unakifanya, kwa mfano kama wewe ni msanii ama wewe ni DJ, ukipenda kitu unafanya, lazima utaangalia wenzako wanafanya nini, utaangalia trend inaendaje. So lazima utakuwa unataka kupendeza mafans wako, kwa sababu mafans wako ndo wateja wako. Na ukifungua biashara, lazima uangalie wateja wanapenda kitu gani. Na wewe kama msanii, wewe ni product. Wewe ni kama wewe ni product fulani ambayo watu wakikuangalia wanataka kujihusisha na wewe. Na ndio wajihusishe na wewe, lazima upendeze, so lazima ukae vizuri.
Kabisa, tuko na Sweet K ndani ya nyumba watazamaji. Sweet K, kuna kwanga na vitu ambavyo vinasumbua katika mtu akiwa entertainer. Kuna vitu ambavyo kuna TV nyingi ambazo zina kazi ya muziki ya wasanii. Wasanii unapata ngoma mademu wamekuwa uchi uchi, wengine mademu wamekuwa vipi. Wewe hii kitu unaweza iongeleaje? Wasanii wanyooke wafanye vitu vizuri ama waendelee kufanya tu vitu vyao wakule kwa YouTube?
Kwanza wacha niambie wasanii leo. Kuna aina mbili ya mziki. Kuna hiyo mziki inaitwa explicit content. Unaona wasanii wengi wa Marekani wanatoa nyimbo kama hizo, akina Nicki Minaj, Lil Wayne. Hizo music kwanza culture yao inakubali. Alafu sisi African culture ngoma kama hizo kidogo haziendani na maadili za Kiafrika.
Kabisa.
Lakini kutoa nyimbo kama hiyo sio mbaya, lakini haiwezi chezwa kwa televisheni kwa sababu mzazi anaangalia na mtoto. Sasa kama unatoa nyimbo explicit, aidha utoe pia na clean.
Fashion.
Sasa hii explicit weka YouTube, alafu hii clean wapatie wale wa matelevisheni kama ma DJ kama sisi, Bullet, alafu tutacheza.
Habari mumeipata watazamaji ama wasanii ambao wako kwa mitaa. Unapofanya kitu kichafu kama kile, unataka quit, na mafans wengi wanakuanga watoto na wasichana, si ndio? Na kuna watoto lazima wakuwe na wazazi karibu wakifanya wakiona TV, si ndio? So nadhani Sweet K, mimi mtu akija katika set yetu nataka wasanii wapendane. Hiyo kitu wanasema sana. Wasanii ama mtu yote kwa wapendane. Wewe ni mtu mgani ambao ama ni DJ mgani ambao unamfeel sana, DJ akipiga hata muziki unamfollow sana East Africa?
East Africa kwanza napenda kazi ya DJ Joe Mfalme, of course huyo ndo DJ anatu represent sana Kenya, anajulikana Afrika mzima. Na kuna ma DJ wengi tu ambao nawafuatilia. Pia kuna ma DJ wadogo sana ambao nawafuatilia kwa sababu mimi sifuati jina, nafuata kazi ya mtu. Kama kazi ya mtu ni nzuri, siangalii kama ni mkubwa ama ni mdogo, nafuatilia tu kazi yake.
Safi kabisa, acha tupate mix alafu tukirudi DJ Sweet K, nataka tupate mix yako moja hapo watu waone vitu.
Kabisa.
Wacha tupate mix kwako kwa DJ Sweet K alafu tukirudi tena utamjua zaidi na plani zake katika industry. Anafikiria nini, anataka kufanya nini kipi, ama anataka kuchange industry ya Kenya na nini ama East Africa. Tupata muziki mkali kutoka kwa Dogo Rich. Dogo Rich ni msanii ambaye anafanya vizuri sana katika industry na ni msanii ambaye amejikakamua sana. Japo kwa kuna watu wanabana kidogo, lakini msanii mzuri. Unamuongeleaje Dogo Rich bro?
Dogo Rich ni msanii mzuri, ni msanii ambaye anajituma sana. Alafu ni muongea ukweli, waga anawapasha, anawapaga mipasho, anawaelewa vizuri.
Nadhani hiyo kuongea ukweli ndio bado hajatoka. Unajua ni
Hata anasema ni vizuri Ongelea. Sababu msanii asipoongelelewa basi atakuwa hana maana pia.
Sawa, Dogo Rich anafaa kukaza buti. Kuna kitu kidogo nadhani anafaa learn na atakuja kupasuka kama msanii, sababu ni msanii ambaye hajapasuka, lakini msanii anafanya vizuri na anaandikia wasanii wengi mziki.
Ameachia kazi mpya na nani, ndugu yake Alikiba, Abdu Kiba.
Abdul Kiba.
Ameachia kazi mpya na hiyo ni vizuri, inamaanisha wasanii wa Kenya wanajituma kupeleka mziki wetu mbele.
Kabisa, tuko na Sweet K ndani ya nyumba. Mtazamaji, usisahau kutufollow katika page zetu kama IG, Facebook na Twitter kama Top Set Show. Uweze kutufollow na mimi pia unaweza kunifollow, lakini kwa sasa account yangu iko na shida kidogo, kuna watu wametampa nayo, lakini niliwaambia kuwa chuma chao jamaa kiko motoni, lakini tutadili nao tu vizuri muda sio mrefu. Sweet K, hebu wapatie plani ambazo uko nazo wewe kama entertainer. Unakuja na nini kipya kushinda watu wengine, ama ni game unataka likue na aina gani?
Kwanza mimi sidhani kama kuna kitu kipya sana naweza kukifanya, lakini baadhi ya vitu ambavyo ningependa vifanyike ni kuona mziki wetu wa Kenya unakwenda mbele. Tusikuwe tu tunafanya mziki local, mziki unaona kama Gengetone imevuma sana, lakini unapata haijapenya sana kama vile mziki wa bongo umepenya nchi zingine. Hatuoni wasanii wetu wakikuwa nominated katika nini kubwa kama Afrima, hatuoni wasanii wetu wa Gengetone wakikuwa nominated katika awards kule Marekani, unaona? So tungependa mziki wetu grow. Sasa mimi kitu ningependa sana, kwanza nitakuwa nashika wasanii mkono. Kidogo neema zikinionekania tu nitakuwa, unajua kushika msanii mkono sio mdomo, lazima uwe na hela. So nafikiria kwanza kushika wasanii mkono, but kwanza na strategize vitu zangu ziwe sawa, nianze kusaidia wasanii. Naona kuna ma DJ pia wanafanya kazi nzuri kama kina DJ Jones, naona kina DJ Lighter wanafanya makolabo na wasanii. That's a very good job for DJs. Na ningependa kwenda kwa hiyo line.
Ama vipi, wasanii wanafaa kufanya vitu ambazo zinasonga mbele, sababu kama unapata msanii ambaye anajulikana nje sana wa Kenya, unapata kama ni Sauti Sol na Papa Jones peke yake ndio watu ambao wanachukua award za nje, ushanipata. So wasanii wanafaa kufanya vitu vikubwa na waweze kusonga mbele, si ndio?
Kweli. Unajua wasanii kama ndio maana unajua nimetaja Gengetone kwa sababu hawa ni wasanii ambao wanachipukia. Sauti Sol nafasi yao inaenda ikiachwa. Unajua wasanii wanaenda wakireplaceana, wakibadilika.
Wakichange.
Kwa hivyo nimetaja Gengetone in specific kwa sababu wao ndio wasanii wadogo na wana inspire wale wasanii ambao watakuja baadaye. Umenielewa? Sasa ndio maana hao ndio wasanii ambao inafaa tuangalie, tuone kama ni kitu gani tunaweza kuwabadilisha waweze ku take over mziki wa nje. Kama vile unaonaga reggae ime take over Kenya. Ukienda mahali show ya reggae, disco la reggae limejaa vumbi kweli.
So nadhani hao chipukizi itabidi kuna vitu kidogo wanafaa kuzirekebisha.
Kuna vitu wanafaa kurekebisha kwanza. So unapata sound yetu tunaeleweka vizuri, lakini bado kuna baadhi ya vitu vinakuwa unapata quality bado haijakaa vizuri international. Unajua quality pia ina matter sana ya mziki. Kuna watu ambao wanaangalia quality ya mziki, sio mziki wenyewe. Alafu creativity yetu pia tuweke katika level ambayo ni international. Ukifanya mziki unahakikisha huo mziki tunashirikisha pia wasanii wakubwa. Mimi sioni wasanii wa Kenya wakitoka nje kutafuta collab. Sijui ni pesa wakipata wanaenda ku hang out na madem ama ni pesa hawapati, sielewi. Ningependa pia kuona makolabos. Ona Diamond alitafuta mtu kama Kofi akachia ngoma inaitwa Wana, ni ngoma kubwa.
Shida iko hivi, wasanii wa Kenya wapendi kuspend.
Hawataki kutumia, yani akiingiza pesa harudi kuwekeza ile pesa katika biashara yake. Unajua mziki ni biashara.
Mziki ni biashara.
Sasa yeye hao wanafanya mziki kama part time. Mtu akishaingiza hela basi anaenda kufanya biashara nyingine. Lakini anasahau tunamtegemea kwa ule mziki kupeperusha bendera ya Kenya.
Okay, msanii pale nyumbani ambapo uko, kama ni msanii, elimu unaipata kutoka kwetu. Wewe ni msanii, usifanye mziki kama unakujifurahisha. Fanya mziki kama biashara, wekeza katika mziki wako. Umeenda umefanya show ama YouTube imekulipa kiwango fulani, ongeza pesa juu, fanya video kubwa ama ni vipi? Tafuta producer ambaye ni mkubwa, ufanye audio mzuri. Usiende kufanya vitu local. Wewe umepata pesa kupitia mziki, invest kwa ile kitu, na Mungu pia anafungua njia na analeta baraka kuwa unafanya. Sababu ukifanya kitu local, huja spend, hautakuwa na nguvu ya kuimarket. Wewe utaona tu ni kitu ya kawaida, ushanipata? Ndio maana unapata producer pia afanye kitu mzuri, ukimpelekea budget ndogo anafanya kitu kulingana na budget yako. So wasanii fanyeni vizuri. Wasanii wanataka tuachilie ngoma moja ya Gengetone.
Ni mtaje msanii ambaye anafanya vizuri ama?
Nataka tuachilie mziki yake, tuseme msanii wa Gengetone wote yule anafanya vizuri, tuachilie mziki yake.
Napenda sana kazi ya Reckless.
Reckless, eh?
Ame stand out. Unajua katika hizi groups wakati zilianza, akina Ethic, akina Silas, kuna watu wali stand out. Wale walikuwa wanafanya, wanakuwa na kipaji chao cha tofauti, wali stand out. Wale walikuwa wanafanya harambee mchango, wameachwa nyuma kidogo.
Wacha tupate kutoka kwa Reckless, ndiye amejikakamua sana kwa group yao na anasonga mbele saizi. Pata hiyo mziki alafu tukirudi tena utamjua zaidi.
Reckless na DJ Sweet K.
Kama kawaida. Tumepata mix kali kutoka kwa DJ Sweet K, kama kwa DJ Sweet K. Mix kama ya 1 hour ama ya Ya kama mix kama ya pengine nyinyi ni watu mnauza street, nyinyi street DJ mnauza mix bado. Mix kama ya 1 hour hivi umeimix. Inakuchukua kama dakika ngapi ama ni 1 hour yenyewe kuimix?
Mi unajua mostly sipendi kutumia software. Kuna ma DJ wanatumia software. Na kutumia software mix ya 1 hour unaweza tumia siku 3 kutengeneza. Kwa sababu ya zile ma scratch kwa acid nini, but mimi napenda kutumia machine.
Live.
Machine ni real time. Kama ni 1 hour ni 1 hour. Unapiga 1 hour unamaliza.
Kama ngoma ni chafu.
Ah, hiyo una edit before uweke kwa mix.
Oh.
Aha.
So hizo ni maujanja wa maproducer nani ma DJ pia. Alafu inasemekana kuwa kuna DJ ambao wamehit kupitia street. But ukimpatia mashine analemewa. Mtu kama unafaa kuitwa DJ kweli?
Shida ni ma DJ ni wengi. Kuna hata mimi kuna watu nipigia simu. Mtu anakuambia mimi naitwa DJ fulani. Na ukimpatia hata machine, hata hajui kuwasha kompyuta. Sasa kwa hivyo kila mtu hujiita DJ. Ni sawa, ako na right ya kujiita DJ kwa sababu labda ni ndoto zake ama anaazimia kuwa DJ. But ni vizuri ukijiita mtu fulani basi jitahidi kuwa huyo mtu ambaye unajiita.
Kama kawaida tuko na DJ Sweet Kay ndani ya nyumba na leo mnapata elimu katika industry, sio mchezo. Tumekuja kwa Gengetone wajirekebishe. Sasa ni ma DJ wengine kanjanja wajirekebishe kama kawaida. Usisahau kutufollow katika page zetu kama Top Set Show katika IG, Facebook na Twitter kama Top Set Show. Na kama show kali kama imekupita kidogo, unaongoja kesho pale, unaingia ndani ya YouTube pale unaweza kuwatch show mzima. Na kama unataka kuuliza swali lolote DJ Sweet Kay, unaingia katika page ya Y254, unabonyeza pale, unaweza kumuongelesha, unaweza kutisha ngoma yote. Na kama tusipoicheza leo, jua kesho katika ratiba. Alafu mimi nasemanga hivi watazamaji, mtu yote ako na nafasi ya kuja katika Top Set Show. Na kama uko nyumbani pale unatazama show na kuna chochote kile ambacho tunafanya kinyume na sheria yako ama kinyume akikufurahishi, uko na right ya kuturekebisha sisi na tuweze kurekebika, sababu bila wewe sio sisi, na bila sisi huwezi kaa pale nyumbani kutazama TV yako. DJ Sweet Kay, unapatikana aje katika handle zako?
Yes bana. Mimi Instagram ni DJ_sweet_k. Ukiandika tu DJ Sweet K, KAY, utanipata pale. Hakuna mwingine dunia mzima. Na pia Facebook niko, lakini Instagram ndio tuko na live na maisha sana.
Na followers.
Alafu pia YouTube napatikana, unatafuta DJ Sweet Kay, Sweet Entertainment TV, imeshikana DJ Sweet Kay, Sweet Entertainment TV. Utapata pale pia kuna vitu nafanya, kuna miziki yangu. Unajua mimi ni msanii, nafanya miziki kisawasawa. Nafanya dance, nilikuwa nafanya R&B. Kuna ngoma nilifanya na kina Fisherman, nikafanya na kina Sudi Boy. Saizi kuna nyimbo nimefanya peke yangu na dancehall pop.
Okay, DJ Sweet Kay, kuna mafans wako pale nje, watarajie nini kutoka kwa DJ Sweet Kay?
Kwanza mimi watarajie vitu vingi sana kwa sababu kwanza watu wengi husema wanielewi kwa sababu mimi ni DJ, mimi ni msanii, mimi ni event organizer. Lakini wacha nikwambie, kama Mungu alikupatia hivyo vipaji vyote, ningekuwa na uwezo ningegawa mtu mwingine. Lakini kwa sababu alinipatia mimi, alikuwa na sababu. So lazima nizitumie vizuri, lazima nijitumie. Naona? Alafu kuna ile kitu unasikiaga watu wanasema, oh, sijui wewe unatumiwa vibaya. Wewe unafaa kujitumia, sio kuwa mtu wa kutumia, unafaa kujitumia kwa sababu kile kipaji kuna muda kitaisha, utakuwa mzee, hautaweza kuingia studio, hautakuwa na muda tena wa kutengeneza hairstyle kama hizi. Utakuwa wewe ni mzee, unafaa kutulia pale na familia, vitu kama hivyo. So I believe watarajie vitu vikubwa kama event organizer, nitakuwa na promote ma artist, wasanii kama wana nyimbo zao wanitafute, tutakuwa tunazicheza hapa ndani ya Y254 kila mara. Na vitu vingi tu watarajie kwa hii industry. Kuna events naanza kuorganize mwakani, events ambazo zitakuwa ni events kubwa sana za kutour counties. So vitu kama hivyo zote nitakuwa nashirikiana na wasanii, ma DJ na kila mtu. Hata kama wewe ni mtazamaji pale unapenda mziki, tutakuwa tunakuhitaji kwa sababu bila wao sisi hatupo.
Kabisa. Sasa DJ Sweet Kay, pengine kuna mtu pale nje anataka kuwa kama DJ Sweet Kay. Je, kuna nafasi kwako kufundishwa kazi ama atafute tu academy aende afanye shughuli?
Yeah, tuko na academy ndio tumefungua, ni mpya kabisa. Iko pale Donholm, lakini wakitufuata katika handles zetu hapo kwa Top Set na watufuate handles za DJ Sweet Kay na Bullet Stana, I think watapata details zote. I think hiyo anasemaga for more information ingia pale.
Inaitwa Elite Production.
For more information ingia pale. It's a very new academy na itakuwa ni academy ya kipekee. Academy ambayo ukifuzu unapata nafasi ya kucheza kwa TV direct.
Kabisa. So mtu anataka kuwa DJ pale nje, anataka kufanya shughuli kama hii, anaweza shughulikiwa anytime. DJ Sweet Kay, jambo la mwisho unalo tukimalizia show?
Kwa watu wote ambao wananifuatilia kama DJ Sweet Kay, mi ama DJ ama corporate DJ, jo leo sijavaa corporate, mi hupiga masuti bana. Mi ni corporate DJ, ukiwa na wedding, uko na sherehe mahali unanihitaji, Very professional DJ. Unajua kuna DJ na professional DJ. So I'm a very professional DJ. Nafanya kazi kulingana na client vile anataka. Na watu wananifollow pia wazidi kunifollow. Mimi ni mtu wa masurprise. Mimi naachia mziki. Ukiona nimeachia mziki usishangae, ah, kumbe anaimba. Na mimi ni DJ usishangae, aya, kumbe aliacha kuimba. Hapana, mimi hufanya zote na thank God alinipatia hiyo talent zote. Mimi ni multi talented DJ.
Yo watazamaji, sisi tunasema shukrani sana kwa watu wote ambao wamekaa katika media pale. Unajua tuko street na watu lazima wapite pite, watu lazima wasumbue. Tunaambia shukrani sana kukaa kitako mtazamaji mpaka saa hizi show imeenda tamati, sababu kilicho na mwanzo huwa haikosi mwisho. Shukrani sana kwa Y254 yote, crew yote ambayo iko pale katika mitambo ambayo inafanya kila kitu inaenda on air, na mtu ambaye siku yake ya kwanza kuona hii show, tunapatikana live kila siku ndani ya Y254 kuanzia saa 12 hadi saa 1 na tunapatikana worldwide. Kuna link ukitafuta tu pale katika Daily Nation unapata Y254 live na unaweza kuona show, unaweza kumalizia show. Watu wote ambao wako nyuma ya kamera kina Editozi na Rex, nawaambia shukran sana. Bro, kuna watu hujawasalimia nyumbani.
Kwanza before niwasalimie, wacha niwapigie freestyle ya ngoma yangu kidogo. Tunajua tumeongelea tu DJ peke yake. Sikiza, Wanahemaga, akipita wanahemaga. Wanahemaga, akipita wanahemaga, kanavyobiringisha.
Katoto. Kama kawaida ni mziki mkali by the way, itabidi tumalize nayo hiyo ngoma.
Kabisa kabisa.
Wacha tumalize nayo watu waweze kuona pia talent za Sweet K, kila kitu venye anafanya. Hiyo upate mzigo, tukutane kesho mida kama hii, time kama hii, tuwapatie hivi saluti tu kwa watu wote ambao wanafanya show inaenda on air.
Nicole DJ Sheriff. Wanahemaga, akipita wanahemaga, wanahemaga, anafanya wanahemaga, kanavyobiringisha.